Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 6 mstari wa 24 hadi wa 35. Basi wale watu walipotambua kwamba Yesu hayupo hapo wala wanafunzi wake hawapo, waliingia kwenye mashua hizo wakaenda Kapernaumu kumtafuta. Walipomkuta yu ng'ambo ya ziwa, wakamuuliza, Rabi, umefika lini huku? Yesu akawajibu, ni wazi kwamba ninyi hamnitafuti kwa kuwa mliona ishara na miujiza niliyofanya, isipokuwa mnanitafuta kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Msishughulikie sana chakula kiharibikacho, bali shughulikieni chakula kidumucho, chakula cha uzima wa milele. Chakula hicho nitawapeni mimi mwana wa Adamu, ambaye Baba Mungu mwenyewe amenithibitisha. Wakamuuliza, tufanye nini ili tuonekane kuwa tunatenda kazi ya Mungu? Yesu akawajibu, kazi anayotaka Mungu muifanye ni hii, mumwamini yeye aliyenituma. Wakamwambia, utafanya ishara gani ya muujiza tuone ili tukuamini? Utafanya jambo gani? Baba zetu walikula mana jangwani, kama maandiko yanavyosema, aliwapa mikate kutoka mbinguni wakala. Yesu akawajibu, nawaambia kweli, sio Musa aliyewapa mkate kutoka mbinguni. Baba yangu ndiye anayewapa mkate wa kweli kutoka mbinguni. Kwa maana mkate wa Mungu ni yule aliyeshuka kutoka mbinguni na ambaye anatoa uzima kwa ajili ya ulimwengu. Wakamwambia, Bwana, tupatie mkate huo sasa na siku zote. Yesu akawaambia, mimi ndiye mkate wa uzima. Yeyote ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na yeyote aniaminie hataona kiu kamwe. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Jumapili hii Bwana anatuuliza maswali ya msingi kuhusu imani yetu, na hayo ndio tunayojifunza. Swali la kwanza ni hili: je, tunamtafuta ili nini? Au kwa nini tunamtafuta Bwana? Kwa nini tunamtafuta Yesu? Katika maisha yetu hutokea nyakati ambazo tunakuwa katika hali ya kumtafuta sana Yesu. Mara nyingi kwa sababu Yesu amekwisha kujibu au kutukirimia baraka fulani au jambo fulani katika maisha yetu tulilolihitaji sana, na hivyo kumtafuta kwetu kuna maisha tunahitaji tena au tunataka tena tutimizie jambo fulani. Yawezekana katika maisha tukavutiwa zaidi na kuwa labda na akaunti ya benki ambayo imeshiba, kuwa na nyumba nzuri, kuwa na chakula kizuri, kuwa na bima ya afya, kuwa na pesa za kutosha kufanya unalotaka. Na tunapokuwa navyo vyote hivi, tunakuwa hatuna taimu na Mungu. Tunasahau ni mara ngapi Bwana ametuliza dhoruba za maisha yetu, ametuponya, ametufariji, ametuongoza tukiwa gizani hatuoni njia, na hata kutulinda tulipokuwa katika hatari ya kifo. Lakini wengi wetu bado wanaendelea kumweka Mungu pembeni na kuwa na mipango ambayo haiendani na mafundisho ya imani wala ya maelekezo ya Mungu kwetu. Tumekuwa watu wa imani ndogo, na mara nyingi tunaamini zaidi katika vitu au fedha au mali. Tukiwa nazo basi tunafikiri kwamba hatuwezi kupatwa na lolote baya. Kumbe bila Kristo tunakuwa katika hatari ya kupatwa na lolote lile baya. Hutokea pia kuwa tumeshapokea neema maalum au nzuri, lakini bado tunahitaji neema nyingine. Mbaya zaidi, tunaenda tu kwake wakati tunahitaji hiyo neema. Tunapokuwa na kila tunalolihitaji huwa tunajisahau. Tunapokuwa na kila kitu huwa tunajisahau kwamba yeye yupo. Tunapokosa kitu fulani tunakumbuka kwamba yeye yupo. Lakini tunasahau mara nyingi sana kushukuru pindi tulipatapo lile tunalolitafuta. Tunatumia vibaya hata yale tuliyojaliwa baada ya kuyapata.
Na hii ndio Yesu anasema kwamba lazima tumfuate, si kwa sababu anajibu tu mahitaji yetu, lakini kwa sababu tunajua kwamba bila yeye sisi sio kitu. Kumtafuta kwetu Yesu lazima kujengeke katika msingi wa imani kwake, na imani inayodumu, sio imani ya tunapopewa yaliyo mema tu, ili pamoja naye tuweze kuishi maisha kama wana wa Mungu. Ndiyo maana anasema kwamba ni lazima tukifanyie kazi chakula ambacho hakiishi, chakula ambacho kinashibisha daima, yaani Yesu mwenyewe ambaye amekuja kutoka kwa Baba ili kutupa hiyo shibe. Yesu ambaye ni jibu, ni uzima na mwanga wa maisha yetu. Tuache kumtafuta tu wakati wa uhitaji, lakini tumtafute pia wakati wa kumshukuru, wakati wa kumtukuza, wakati wa kumwimbia sifa kwa yale ambayo anatujalia kila siku. Jambo la pili analotuuliza Yesu katika Injili ya leo ni hili: je, neema tulizopokea katika maisha yetu zinatoka kwa nani haswa? Yesu anaufanya umati wa watu waliomfuata kuelewa kwamba wana wa Israeli waliopata mkate kutoka mbinguni au waliopata mana kutoka mbinguni kule wakiwa jangwani, hiyo mana au hiyo mikate haikutoka kwa Musa, bali kwa Mungu mwenyewe. Mungu ambaye ndiye anayemtuma Yesu kama mkate wa kweli kuja kwetu ili kutushibisha na kutushibisha daima. Hivyo Yesu anasema kwamba hata kama tunapokea neema nyingi kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku, tusisahau kwamba neema hizo zinatoka kwa Mungu. Hata kama tumeziomba kupitia labda kwa mama yetu Bikira Maria, tumeziomba labda kupitia kwa watakatifu fulani, sio Mama Maria wala sio hao watakatifu ambao wametupa hizo neema, bali ni Mungu mwenyewe katika Utatu Mtakatifu anayetuwezesha na kutujalia mema yote. Kwa hiyo hebu tuache kuwapamba sana watakatifu au kumpamba sana mama yetu Bikira Maria, kwa sababu yeye au wao sio watoaji wa neema. Wao ni waombezi tu, wao ni kama wawezeshaji, wanakuwa katikati yetu na Mungu. Tunaomba kupitia kwao ili kurahisisha kupata kile tunachokiomba. Kumbe kupitia kwa watakatifu na kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, tutoe shukrani kwa mtoaji mkuu wa neema ambaye ni Mungu mwenyewe. Yeye ndiye mpaji wa yote tuyaombayo na kuyahitaji. Na hii ndiyo sababu tunapaswa kumshukuru yeye pekee, ila tunashukuru kupitia kwa maombezi ya Bikira Maria na maombezi ya watakatifu wote ambao labda sisi tunawaheshimu. Na ndio maana pia ni muhimu kupigia mstari kwamba hatupaswi kumwabudu Bikira Maria wala kuwaabudu watakatifu. Tunapaswa tu kuwaheshimu, lakini Mungu pekee ndiye tunayepaswa kumwabudu kwa sababu yeye ndiye mpaji. Jambo la tatu tunaloulizwa katika Injili ya leo, ndugu zangu, ni hili. Yesu ni mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, na yeyote ambaye anakula mkate huu hataona njaa kamwe. Je, wewe unaula mkate huu kila upatapo fursa, hasa ya kwenda katika ibada ya Ekaristi Takatifu? Swali hili la Yesu ni kwamba mkate ambao unatosheleza maisha yetu kwa sababu ulishuka kutoka kwenye kiini na chanzo cha uhai, manake Mungu mwenyewe, au kwa sababu yake tunapata uzima. Ni ule mkate ambao unatuletea utimilifu wa wana wa Mungu, Yesu mwenyewe. Na yeye anasema hivi, mimi ni mkate wa uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kumbe basi tunahitaji huu mkate ili tusipate njaa. Tunamhitaji Yesu Kristo, tusiwe na matamaa ya mambo ya kidunia. Tunahitaji kuwa na imani kwake ili tusiwe na kiu ya mali za kidunia au vitu vya hapa duniani. Je, tunahitaji nini zaidi? Jumapili iliyopita tulimwona Yesu kama mchungaji anayejali mwili na roho, yule anayehakikisha kuwa wanadamu wako vizuri kimwili na kiroho. Hakuna mtu kama yeye aliyewahi kuja ulimwenguni akajihusisha na hayo mambo mawili, kwamba mwili na roho. Ni katika ushirika na Yesu ndio tunawezeshwa Kupitia majaribu na mateso na kuyashinda, kwa sababu yeye anatupa nguvu kupitia mkate huo, yeye anatupa ujasiri kupitia imani yetu kwake. Tusifikiri kwamba ni rahisi kutafuta uhai au kutafuta uzima hapa na pale, bali itakuwa rahisi endapo tutautafuta kwa Mungu ambaye ameshuka kutoka mbinguni ili sisi tuweze kuupata uhai na tuupate tele. Yeye atupendaye kwa dhati, yeye ambaye aliyetolea maisha yake kwa ajili ya kutukomboa. Je, unauchukulia mwili wa Yesu Kristo kama ule mkate unaokupa shibe ya kudumu na imani kwake kama kinywaji kinachoondoa kiu kabisa, au unachukulia tu kama jambo la kupita? Basi katika haya mambo ambayo tumeweza kujifunza katika Dominika hii, ndugu zangu, basi tujaribu kupitia masuala haya muhimu ambayo yanahusiana zaidi na imani yetu kwa Kristo kama mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni na ambao tunapaswa kutamani huo, ili basi tuweze kuwa na uhai, ili tuweze kuwa na uhai na tuwe nao tele. Kwa haya machache na kutakia Jumapili njema na baraka kwako na familia yako. Daima tambua kwamba tupo pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.